Makofi hapo kwanza.
Amen.
Hapo Yesu Kristo anatoa angalizo. Kumbe hata baba yako anaweza akatumiwa na Ibilisi
Amen.
juu ya kuangamie.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata mtoto uliyemzaa anaweza akatumiwa na Ibilisi ili kutoa uhai wako.
Amen.
Lakini Yesu kuja duniani nia na mazumuni akuweke mbali na wachawi.
Amen.
Ndio maana amekuja kufitinisha mtu na baba yake. Nuru na giza viwezi vikakaa pamoja. Wewe umemwamini Yesu Kristo ndiye Yehova, baba yako anatambika, na kama baba yako anatambika, hawezi akakubali wewe uendelee kuabudu hapa.
Amen. Amen. Amen.
Lazima atakuwa adui yako, na ndiye atakuwa ni mlango wa mateso.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tusimwamini mtu, tuweke imani yetu kwa Jesus aliyo ndani ya mzee wa Yesu.
Amen.
Huyo ndiye aliyekuweka uwe hai mpaka sasa.
Amen.
Ndio maana leo tunaangalia wengine wamelogwa na wazazi wao, wengine wamelogwa na kaka zao, wengine wamelogwa na dada zao, wengine wamelogwa na watoto zao. Ndio maana Yesu amesema nimekuja kuwafitinisha. Kama ndani ya ukoo wenu kuna jitu lichawi, wewe uliyemwamini Yesu ukiwa pale, yale majitu hawezi akakupenda, na usipokuwa makini, yale majitu yatakuwa ni mlango wa adui yako pa kupitia. Haleluya! Itakuwa ni mlango wa adui yako kupata siri, hata kama useme amina. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yule yule mtoto wako adui anaenda pale, anapata data zako zote. Unaamkaga za ngapi? Unaendaga kazini saa ngapi? Unaombaga saa ngapi? Data zote zinaweza zikatoka kwa